Amen.
Namshukuru Mungu, mimi ndiye niliyekuwa naumwa na mkono wa kulia, mkono wa kulia kuanzia kwenye bega kuteremka mpaka hapa. Huu msuli unauma na mara nyingine ulikuwa unahama, japo na mwingine unauma, lakini leo nakiri nimepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Haleluya. Asante. Hata mimi namshukuru Mungu. Karibu na mwingine.
Tunamalizia.
Kwa mliotoka wote hapa hamjapona. Kuna mwingine alisema anaumwa na mkono, sio alikuwa nani? Ah, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Laban. Nilikuwa naumwa na mguu, yaani mguu kuanzia asubuhi ilikuwa na ganzi, mkono mmoja ulikuwa na ganzi. Lakini baada ya mama kunishika mguu na mkono, nimeamka kabisa, hamna tena ganzi wala nini.
Amen. Sifa na utukufu ni za nani?
Bwana Yesu.
Amen. Tumshangilie Bwana. Wala hajapimwa na dokta, wala hajadungwa sindano, wala hajapewa kidonge, lakini wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Amemtumainia Bwana ya kwamba leo atapona. Amen. Kuna mwingine najua nawachomoa sasa hivi, maana mtu wake ushuhuda kumtukuza Mungu, na unakuta jambo linarudia, maana umeshindwa kumwaibisha huyo adui anayekutabisha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine ambao tunaenda kumtolea Bwana. Karibu mwimbaji, usichoke. Kamata fungu lako la kumi, mwambie Baba, sitatikisika. Nimekamata sehemu yako Bwana, najua ya kwamba sitatikisika kwa lolote wala kwa chochote. Haijalishi litakuja ni gumu kiasi gani, sitatikisika kwa jina la Yesu, maana Mungu nakutumainia wewe Bwana. Leta sadaka yako ya fungu la kumi hiyo. Hayo ndio maombi. Karibu.